Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu katika upeo wa TV47, siku ambayo mabunge yote mawili, lile la kitaifa sawa na lile la seneti, wanaendelea ama yanaendelea kujadili mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2022. Yote hayo tukihakikisha kwamba unayapokea hapa ndani ya upeo wa TV47. Kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Mabunge yote mawili yaanza kujadili mswada wa marekebisho ya katiba BBI. Rais Uhuru Kenyatta awasilisha jina la Martha Koome bungeni kuidhinishwa kama jaji mkuu. Nyumbani kwao huko Meru ni sherehe tu.
Chief Justice, ni nini Chief Justice Martha? I almost collapsed. Nilifurahia.
Na hii leo tutaangazia baadhi ya tabia za kukera zinazofanywa na wahudumu wa bodaboda na wengine kusababisha ajali.
Chukua pikipiki siku mbili ameingia nao kwa barabara. Azingatii sheria barabara.
Napata mzee amekuja hapa haraka haraka, nikimbize Kenyatta. Ukimwambia shika hela, niko sawa twende. Sasa huyo mzee utamfanya aje na uko na haja na pesa?
Kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji, tunang'oa nanga hapa ndani ya upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Mini Mbesa, na ni siku ya mfahamu, na baadaye tutakuwa tukizungumza na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Lakini moja kwa moja ni kuwa unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter. Nambari ya SMS ni 22047. Na bila shaka mjadala kuhusiana na marekebisho ya katiba mwaka 2020 unaendelea kujadiliwa katika mabunge yote mawili, cheche zikiendelea kushuhudiwa kuhusiana na ripoti ya kamati ya pamoja kuhusu sheria bungeni. Kwa sasa tuelekee huko moja kwa moja.
Then as a Senate we must protest. Some of us will not participate in the debate this afternoon until it is explained to us what is happening to our colleague. So, Mr. Speaker, you are the leader of this House, and we are urging you, Mr. Speaker, to take this matter seriously. And for me as a person, I'm declaring that if that is not explained, then I will boycott. I will not participate in the sessions that we are going to have this afternoon. And
before arresting a person in the middle of proceedings, it's just totally unacceptable. It's wrong. And it doesn't matter what he believes in, because this chamber is supposed to be a chamber of debate. This is not a choir where we are supposed to agree or sing the same song.
Parliament is in session, which is required to attend. The member of parliament should not be arrested without the leave of the speaker. Because then the speaker would understand that the arrest has nothing to do with the proceedings before the House. Mr. Speaker, I'm saying this because I've been a victim. I've been a victim. And if these rules were not complied with, many members would have been arrested from even the belly of the chamber. If we let it continue, one of these days, policemen are going to come into the chamber, not just to arrest Linturi, to arrest the speaker.
It is a parliamentary initiative. That is when the 90 days publication period applies. It does not apply to a popular initiative.
Yeah, Your Honorable Speaker, that is why I was seeking your guidance, because I know you are very intelligent, you are well informed, you are a mobile encyclopedia when it comes to the Constitution. Well, shut up, Honorable Mbadi. Don't ban.
Mr. Speaker, democracy is a matter of debate. Mr. Speaker, it is a matter of opinions. And Mr. Speaker, we cannot pretend and purport that we are coming here to debate a BBI report, Mr. Speaker, that purports, Mr. Speaker, to even expand, Mr. Speaker, democracy and the voices of all, when members of this parliament are intimidated on how to debate this report, Mr.
Very, very well, very well, very well, very well, Honorable.
Speaker. Mr. Speaker, I seek your indulgence that we suspend this sitting, Mr. Speaker, until we know the welfare of one of us, Senator Mithika Linturi, Mr. Speaker, whom
Speaker. So, Mr. Speaker, we require to be treated with dignity. We require To be told whenever we have done anything wrong or even something is being investigated, to appear and share information because we are equal before the law. And we can't run away. I can't leave Kenya. I am elected. If I was to run away from this house, I would lose my...
Saa 3 kamili tutahakikisha kwamba taarifa hiyo unaipokea kwa undani. Na siku moja tu baada ya Martha Koome kupendekezwa kwa jaji mkuu humu nchini, nduguye Martha Koome na wanakijiji katika eneo la Kadhiu, Imenti Kaskazini, wameupokea uteuzi huo kwa furaha, wakisema kuwa Koome ni kiongozi kutoka kitambo, kama anavyotuarifu Joash Onsare.
Kiatho gĩkũhua CJ nĩ Martha Koome haki koti.
Kwingineko ni kuwa jopo la watu 7 litakaloongoza mchakato wa kuwapiga msasa makamishna wapya wa tume ya IEBC wamekula kiapo hii leo, wakiahidi kuendesha shughuli hiyo kwa uwazi na uhuru.
The members of the selection panel elected myself, Dr. Elizabeth Muli, and Mr. Awori James Achoka as its chairperson and vice chairperson respectively. The selection panel subsequently considered the following matters: the secretariat and administrative arrangements, draft rules of procedure, work plan, draft advertisement for invitation of applications for the positions of members of the IEBC. The panel expects that the advertisement inviting applications for the positions of member of the Commission of the IEBC will be published in the Kenya Gazette, in two newspapers of national circulation, and on the website of the Parliamentary Service Commission on Saturday, 1st May 2021. The selection panel will receive applications for a total of 14 days from the date of the advertisement.
Kumbuka unaendelea kuwasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii ya TV47 Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter. Na mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Ngarutuko, kaunti ya Baringo, anadaiwa kumchoma mwanawe wa miezi 5 kwa moto na madai ya kuwa mtoto huyo alizaliwa nje ya ndoa. Kulingana na mamaye mtoto huyo ni kuwa mwanamume huyo alimrusha motoni na kuachwa na majeraha mabaya, kama anavyotuarifu Andrine Kilemi.
Ni katika hospitali ya rufaa ya Baringo ambapo Ann Kibiego na mwanawe wa miezi 5 wanauguza majeraha ya moto. Mwanawe Ann alirushwa kwenye moto mkali wa kuni usiku wa Jumapili na mumewe kwa madai kuwa mtoto huyo alizaliwa nje ya ndoa.
Huyu mtu huwa anakujanga kuja kuangalia huyu mtoto. Akipendua hivi, akuangalia angalia hivi, masikio si ya kwetu. Huyu mtoto sio wangu, ni ya mtu. Kumuuliza yeye mtu yupi sasa? Uniambie. Kaniambia hata kwa kwetu hakuna mtu mwenye ataishi kama sio ya kwetu. Huyu mtoto weze bwana atakufa.
Kulingana na Kibiego, mumewe ambaye pia ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Katakon alifika nyumbani usiku huo akiwa mlevi chakari na kuzua ugomvi kabla ya kumrusha mwanawe kwenye moto.
Alikuwa anataka uwe mtoto nia yake kabisa. Juu alikuwa amesha nini inua mguu juu akitaka kumkanyanga wapi tumbo. Nikamwambia tafadhali, nikamwomba kama ni chakula unataka wacha nitoe sahani nikupe mboga. Wachane na mtu wangu. Hivyo kama unitaki, heri unipe msiko yangu yote nirudi kwetu na mtoto wangu mdogo. Hasi nikakimbia kufika nyumba, ndio hiyo sasa nikakuta mtoto ameweka uso kwa moto.
Akithibitisha kisa hicho, afisa wa watoto Baringo Irene Chepkwony amesema kwamba kesi hiyo imewasilishwa kwa polisi ambao sasa wanamsaka mwanaume huyo aliyetoweka baada ya tendo hilo la kinyama.
Department of Children's Services, we call upon now the Security personnel in charge of that area of jurisdiction to take tough measures by arresting the perpetrator and be brought to book.
Kwa sasa mtoto huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Baringo, huku wito ukitolewa kwa wasamaria wema kumsaidia kupata matibabu spesheli. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo, tukitumai kuwa haki itatendeka. Na serikali imesitisha safari za ndege kutoka nchini India kwa siku 14 kufuatia idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisema kuwa masharti hayo mapya yataanza kutekelezwa baada ya saa 72 ili kuruhusu Wakenya waliopo humu nchini kusafiri ama waliopo nchini India kusafiri kuja humu nchini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed.
Kufuatia ongezeko la juu la idadi ya virusi vya korona nchini India, serikali sasa imeamua kujiunga na mataifa mengine katika kusitisha safari za ndege kutoka nchini humo kwa siku 14. Hata hivyo, kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, masharti hayo yataanza kutekelezwa baada ya saa 72, hatua hii ikiruhusu wale waliokuwa na nia kusafiri kutoka nchini humo kufanya hivyo kabla ya marufuku hiyo kuanza kutekelezwa.
This announcement, and that is therefore take effect on midnight on Saturday. This will allow those who are traveling tomorrow from India, those patients who are coming, to arrive in the country.
Kagwe aidha anasema kuwa wasafiri wote watakaoingia nchini katika saa hizo 72 watalazimika kufanya kipimo cha virusi vya korona na baadaye kuingia karantini kwa siku 14.
All passengers arriving from India within those 72 hours shall be subjected to rapid antigen testing upon arrival at our ports of entry and shall be required to strictly observe a 14-day quarantine period that will be closely monitored by our health officials.
Ndege za mizigo kati ya Kenya na India hata hivyo zitaendelea na huduma kama kawaida bila ya marufuku yeyote. Haya yanajiri huku Kenya ikirekodi jumla ya visa 834 vipya vya korona, watu 579 waliopona na vifo vya watu 23.
Namna tukiondoka kwa kazi hiyo safi yake Zainab Mohamed, tunaelekea Trans Nzoia ambapo ajali zinazosababishwa na wahudumu wa bodaboda zimekuwa zikiangaziwa kwa muda sasa kila uchao, ajali hizi zikiendelea kuongezeka na zikiendelea kusababisha maafa humu nchini. Huko Trans Nzoia, wahudumu wa bodaboda wamebuni sera ambazo wanaamini kuwa zitafaidi pamoja ama zaidi sekta hiyo ya uchukuzi wa aina ya bodaboda, kama anavyotuarifu Boniface Barasa kutoka maeneo haya.
Sekta ya bodaboda ni sekta mojawapo inayotegemewa sana katika ukuaji wa uchumi, hasa ikizingatiwa inatoa nafasi za ajira kwa vijana. Licha mchango wake, sekta hiyo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa kuchangia ajali barabarani, kama anavyosimulia Penol Mogonji aliyelazimika kuishi na ulemavu baada ya kuhusika kwenye ajali ya pikipiki.
Mimi nilikuwa mwendesha bodaboda na katika hali ya kuendesha bodaboda hiyo nikapata accident mwaka wa 2018, na ajali hiyo nilipopata ilinifanya nikakuwa na spinal injury. Ikafanya kwamba miguu yangu sasa haiwezi kusimama, haiwezi kutembea. Kusema ukweli ni kwamba ku overspeed ndiko kuliko sababisha ajali hiyo.
Mogonji anadai anapitia wakati mgumu kukimu mahitaji ya kimsingi kwa familia yake tangu kulemazwa na ajali hiyo iliyomnyima uwezo wa kutembea tena.
Hali ya kujikimu kimaisha inakuwa ni ngumu, maana sasa kazi ile nilikuwa nategemea bodaboda na ndio nilikuwa ninajua inaweza kunilisha, maana sijapata kisomo. Sasa siwezi kujikimu kimaisha.
Baada ya kuweza kufanya research ya kutosha na tukaweza kupata ya kwamba kila siku inapatikana zaidi ya bodaboda 20 wanapata ajali.
Na tumeweza kuangalia kwamba jamii inaenda kupotea.
Na je, ni sababu zipi zinazochangia ongezeko la ajali zinazohusisha sekta ya bodaboda? Hii hapa kauli ya wenyekiti wa bodaboda kaunti ya Trans Nzoia.
Ukiona mwenzangu analalamika hivyo ama analia hizo, ni kwa sababu ya overspeed. Pia drugs inatusumbua, hiyo ndio inaleta hiyo changamoto mingi mingi za accident.
Kwa barabara, ajali zimetokea nyingi kwa sababu ya ujinga, yani careless driving.
Sekta hiyo imeafikiana kupitia kongamano la uhamasisho lililoandaliwa na shirika la Afrinov na kamanda wa trafiki kwenye kaunti hii kuwatia mbaroni vijana wasiohitimu kushiriki biashara hiyo.
Amenunua pikipiki na kampa mtoto under age. Tutashika hiyo pikipiki na tutahakikisha amefikishwa kotini. Kwa hiyo mzazi una hatari.
Kila mara tunasikia harambee, mchango ya kusaidia yule ambaye alipata ajali ya bodaboda.
Jitihada hizo zinalenga kurejesha nidhamu kwenye sekta hiyo, kando na kupunguza ajali za mara kwa mara zinazowaacha wahusika kulemaa. Kutoka mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifia TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.
Dakika ni 15 baada ya saa 1, wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo. Sicheze mbali, manake taarifa zaidi zipo.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. As the country gears up for possible BBI referendum and 2022 general elections,
As the salvos enter too familiar territory,
William Ruto will serve his 5 years term as the deputy president.
Pundits Night is here to give you powerful, thought-provoking political commentaries.
The mountain can produce a candidate.
I give Moses Kuria a chance to respond. Let me ask you this. Are you not taking advantage of first my situation?
You talk about the people with the ultimate power.
Kikuyus will vote for somebody from outside their community to be the next president of this country.
We talk to the newsmakers, the opinion shapers, and the pundits.
Fair enough.
Let me finish that part so that I don't lose
I believe Cherargei.
As we dissect everything you need to know to make an informed decision.
Oh, hi. It's not what you're thinking. It's a cup of coffee. Coffee, movie. Together, Coffee with Mbuvi every Sunday, 8 p.m. on TV47, where we bring you interesting, enticing people. Well, we've concentrated on musicians.
Yeah.
Producers.
So now I manage, because talent management and events management, I think, was my passion.
Right about now, we want to go beyond to the counties and to other countries. Au sio? Let the sun stand still like Joshua time for 3 hours, but this time for only 1 hour, we bring you Coffee with Mbuvi. Interesting, enticing guests. Au sio? Tunaweza anza tuna Mombasa, Kisumu, Nakuru, twende Uganda, Magufuli Land, TZ, you never know. It is Coffee with Mbuvi. Jua unaweza enda sasa.
Okay, hey!
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444# utunukiwe credo double double.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Welcome to Nairobi Christian Center Bahati. We are an Assemblies of God church under Reverend Fred Gitahi as a senior pastor. We are located at Bahati, Makadara area in Nairobi. We run a virtual church service with online services every Sunday at 8:30 a.m. and 11:30 a.m., as well as the children's services from 10 a.m., teens and youth services every Saturday at 11 a.m. and 2 p.m. respectively. You can follow us on Facebook and Instagram at Nairobi Christian Center Bahati, and on YouTube Nairobi Christian Center. Be blessed.
What's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
At NCBA, we can tailor-make your SME.
Karibu mpenzi mtazamaji, bila shaka upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Mini Mbesa. Unaendelea kuwasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya. Na katika miaka ya hivi karibuni, ajali nyingi barabarani zimeshuhudiwa wanaoendesha pikipiki almaarufu wana bodaboda. Hali hii imekuwa tete zaidi kuanzia mwaka huu, idadi ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani miongoni mwa wapita njia ikiwa ndio idadi pekee iliyopiku ile ya wanabodaboda wanaofariki barabarani. Lakini ni nani au ni kipi cha kulaumiwa wakati vifo vya wanabodaboda barabarani vinazidi kushamiri? Mwanahabari wetu David Muthoka alizuru baadhi ya barabara za jiji hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jumatano mchana katika mzunguko huu ulioko katika barabara ya Kenyatta Avenue, idadi kubwa ya watumiaji wa barabara hii ni wanabodaboda wengi ambao utagundua kwa njia moja au nyingine wanavunja sheria za barabarani. Baadhi kwenye pupa hawazingatii kanuni za mzunguko, wengine hawana vazi lolote la kujikinga, huku wengine wakibeba abiria kupita kiasi. Kwenye upande mwingine wa mzunguko huu hali ni ile ile, ila baadhi wanaonekana kukaidi zaidi kanuni za barabarani kwa kupita kwenye upande usiofaa. Haya yakitukia machoni mwa maafisa wa polisi wanaoonekana kujitia hamnazo. Kinaya kinadhihirika wakati afisa huyu wa polisi anayetakiwa kudumisha kanuni hizi anafuata mkondo wa wavunja sheria za barabarani. Darubini yetu hapa ikiwa mtego wa panya unaoingia waliokuwemo na wasiokuwemo. Ndiyo taswira unayokumbana nayo mara kwa mara, haswa katika barabara nyingi hapa jijini Nairobi. Mwana bodaboda huyu au mwingine akivunja sheria moja au nyingine ya barabarani, ishara ya kukaidi mafunzo aliyopokea endapo hata alifunzwa. Utepetevu huu umeonekana kuchangia katika ongezeko la vifo kutokana na ajali za barabarani miongoni mwa wanabodaboda. Mwaka jana waendeshaji bodaboda 1575 vilevile walifariki kutokana na ajali za barabarani, wakati wapita njia 1383 waliaga katika kipindi sawa kutokana na ajali.
Mtu anachukua pikipiki siku mbili ameingia kwa barabara, azingatii sheria barabara. Kitu cha kwanza unafaa uende shule, uchukue license, uchukue insurance, ukuwe na kwa barabara. Ufundishwe venye unaweza ingia kwa roundabout.
Napata mzee amekuja hapa haraka haraka nikimbize Kenyatta. Ukimwambia shika hela, niko sawa twende. Sasa huyo mzee utamfanya aje na uko na haja na pesa?
Boda, hakuna boda yeyote unaweza sema kila mtu ako na makosa. Wote huwa tunakuja kazi.
Mara mingi sisi ndio tunalaliwa na msalaba, lakini kusema ukweli, mara mingi inasababishwa na dereva wa gari.
Kuna zile challenges ambazo wanabodaboda wetu wanapata wanapoumia katika barabarani, akifika kwa hospitalini inakuwa hakuna damu ya kumsaidia. That's why tumeungana pamoja na mashirika tofauti, tumeshikana na Damu Sasa, Red Cross, Blood Donation of Kenya, ndio tuweze kuweka damu katika bank ya damu.
Kwenye barabara hata hivyo, kila hatua ya kitepetevu inayopigwa na wanabodaboda ni ishara ya kujongea kaburi, wengi wakionekana kutoathirika hata kwenye hatari na jinsi wenzao wanavyopoteza uhai barabarani. David Muthoka, TV47.
Asante sana David Muthoka. Na siku moja tu baada ya Martha Koome kupendekezwa kuwa jaji mkuu nchini, nduguye Martha Koome na wanakijiji Kathiu Imenti Kaskazini wameupokeza uteuzi huo kwa furaha, wakisema kuwa Martha Koome ni kiongozi tangu jadi. Joash Onsari na mengi zaidi.
Baada ya tume ya huduma za mahakama kupendekeza jina la jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome kuwa jaji mkuu, Rais Uhuru Kenyatta amewasilisha jina la Jaji Koome katika bunge la kitaifa kujadiliwa.
Received a message from His Excellency the President conveying the nomination of the Honorable Lady Justice Martha Karambu Koome for appointment as the Chief Justice of the Republic of Kenya and President of the Supreme Court.
Iwapo ataidhinishwa na bunge, Jaji Koome atamrithi David Maraga aliyestaafu mwaka huu. Nyumbani kwao Martha Koome katika kijiji cha Kithio, kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, hali ilikuwa ratu.
Kiatho Gĩkũgua CJ nĩ Martha Koome haki koti.
Nduguye Martha Koome anaeleza kuwa babake alitambua Martha Koome kama kiongozi akiwa angali mtoto.
So alidetect hiyo leadership ya hiyo mtoto, hiyo msichana akiwa miaka kidogo sana, mpaka akaacha kumuita Karambu, akamuita Kanaitore. Kanaitore ni Kimeru, means a great human. Hata saa ingine anakataa kukula chakula ikipikwa na mwingine, anasema mpaka apikiwe na Kanaitore.
I am very happy because she has been selected as a CJ. She will change the judiciary. All I know her, she doesn't like corruption and she doesn't like corrupt people.
Majirani wa karibu walioshuhudia akikua na viongozi kutoka kaunti ya Meru wamemtaja Martha Koome kama shupavu na atakayehudumia Wakenya kikamilifu.
Chief Justice ni nini? Chief Justice Martha, almost collapsed. Nilifurahia karibu roho iwache kupiga. Nikaenda huko nikakuta another neighbors come, tukascream, tukashukuru Mungu, tukasema Mungu ni mwema.
Today we are coming here to celebrate that historical moment.